Husnul muamala maa alhayawan, wanyama. Leo mtu atamwona paka pale, chukua jiwe, amekukosea nini? Tandika. Mwona mnyama nini na nini. Husnul muamala maa alhayawan, mpaka wanyama tumeambiwa tuwafanyie wema. Ukija kuona mnyama hatari kama nyoka, uambiwa ukijua huyu mnyama ni hatari, nikimwacha atanidhuru. Waambiwa ukimuua hakikisha umemuua kisawasawa afe, si unaanza kumtesatesa mnyama. Mpaka yule mnyama hatari ukimuua mmalize mara moja khalas, lakini kumtesa, kumuua nusunusu, wamkata huku wamwacha huku, hii si husnul muamala. Mpaka wanyama hatari muue mara moja, ukijua huyu atanidhuru unammaliza mara moja. Mpaka wanyama na wale wanyama ambao tumeambiwa tuwachinje ili tupate kula nyama yao, mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia. Leo wachinjaji akishika mbuzi akimchinja, maskini wamtesa. Huko si husnul muamala maa alhayawan. Ameshika kisu hakina makali, amemshika kibuzi pale, yuaenda naye tu yeye, yuaenda naye tu yeye, buzi ateseka. Bali mpaka tumefundishwa tukitaka kuchinja tuchinje kwa uzuri. Tumefundishwa mwanzo kile kisu mwanzo tukitie makali, na ukitaka kukitia makali usikitie makali mbele ya yule mbuzi wa kuona, kitie makali kando, ujue hapa nikipitisha moja, mbili, tatu nishammaliza. Si wewe uko naye tu umeshika, wewe waenda tu, mbuzi atoa fujo. Leo makosa tunafanya, wewe utaliona ni kosa dogo, lakini ni kosa kubwa, unamtesa yule mnyama. Na sisi tumefundishwa katika dini yetu ya Kiislamu husnul muamala maa alhayawan. Ad-dalil hadith Shaddad Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha waliyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu. Hadith Abi Ya'la Shaddad ibn Aus. Mtume asema Allah amewaandikia wema mufanye wema katika kila jambo. Akasema mukitaka kuua basi uweni vizuri. Umehakikisha mnyama yuwadhuru, ukitaka kummaliza mmalize mara moja, fa ahsinu alqitla. Kisha akasema wa idha dhabhtum fa ahsinu dhibha, mukitaka kuchinja basi chinjeni vizuri. Shika kisu, Allah, bismillah wallahu akbar, bismillah wallahu, ushammaliza mara moja. Mtume akasema waliyuhidda ahadukum shafrata, basi yule mchinjaji mwanzo akitie makali kisu chake, akitie makali, kwa sababu akianza kuchinja yeye anamaliza mara moja. Kisha waliyurih dhabihata. Angalia dini yetu haikuacha kitu chochote, ikasema ukichinja, ukishammaliza yule mnyama, ushamchinja, mzuie mwanzo apate kutoka roho, si unamwacha anataataa anajirusha huko pale, mnyama yuateseka, roho yatoka. Mtulize mwanzo, kama utambana miguu, kama utaweka mguu wako mtulize, atokwe na roho. Akishamalizika ndo namwacha pale. Angalia dini yetu haikuacha mpaka katika kuchinja. Mwanzo kile kisu kiwe makali, kisha mtulize yule mnyama atokwe na roho vizuri, Kisha unamwacha, si unamwacha mnyama anataataa, anajipiga miguu, damu yatiririka, wewe wamwangalia shoo. La, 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 laysa min husni almuamala maa alhayawan, bal ad-din allamana alhusn almuamala hatta maa alhayawan.